Viongozi wa ulimwengu watakusanyika mjini New York wiki inayokuja kwa ajili ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Rais wa Marekani Donald Trump anasubiriwa kwa hamu kutokana na kwamba aliapa kutatua mizozo mikubwa katika Gaza pamoja na Ukraine, lakini mizozo hiyo bado inaendelea kutanuka na hivyo kuongezeka hamu ya mataifa ya Magharibi ya kutambua taifa la Palestina, huku mivutano ya nyuklia na Iran nayo pia ikizidi. Wachambuzi wanasema kwamba ulimwengu unamsubiri Rais wa Marekani Donald Trump kufahamu ni nini ambacho atakizungumza katika mkutano huo mkubwa wa kimataifa, huku wengi wakisema kwamba moja kati ya changamoto ambayo rais huyo anaipitia ni namna ya kubalance utatuzi wa migogoro hiyo miwili mikubwa inayoendelea katika ulimwengu kwa sasa. Rais wa Marekani Donald Trump, kwa mfano, katika mgogoro wa Mashariki ya Kati amejiweka upande mmoja, upande wa Israel, na anaamini ataweza kutatua mgogoro huo, huku akitumia nguvu kubwa kuendeleza mgogoro huo badala ya kutatua. Ameamua kuipa silaha Israel ambayo inaendeleza mashambulizi huko katika ukanda wa Gaza, jambo ambalo wachambuzi wa mambo wanasema sio rahisi kutatua mgogoro huo. Tunakusanyika kukiwa na hali ya msukosuko hata ambayo hayajajulikana, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema wiki moja kabla ya baraza hilo la wanachama 193 kuwa mwenyeji wa siku sita za hotuba za takribani viongozi 150 wa nchi ama serikali pamoja na mawaziri kadhaa zaidi. Kitakachopewa kipaumbele kwenye baraza kuu la 80 la mwaka huu atakuwa ni Trump ambaye anatoa wito wa kupunguzwa ufadhili wa Marekani kwa Umoja wa Mataifa. Alisimamisha ushirikiano wa Marekani na Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa, akaongeza usitishaji wa ufadhili wa shirika la misaada ya Palestina UNRWA na kujiondoa kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la utamaduni UNESCO. Lakini pia ametangaza mipango ya kujiondoa kwenye makubaliano ya hali ya hewa ya Paris na shirika la afya duniani. Trump atazungumza siku ya Jumanne ya wiki ijayo, miezi minane katika kipindi chake cha muhula wa pili ambao umetawaliwa na upunguzaji wa kiasi kikubwa wa misaada ya kigeni wa Marekani ambao umesababisha athari za kibinadamu duniani kote na kuzua maswali kuhusu mustakabali wa Umoja wa Mataifa na kumfanya Guterres kujaribu kupunguza gharama na kuboresha ufanisi. Trump anaelezea Umoja wa Mataifa kuwa na uwezo mkubwa, lakini anasema inabidi kuchukua hatua za pamoja. Amedumisha msimamo ule ule wa tahadhari juu ya ushirikiano wa pande nyingi ambao ulikuwa na kauli yake katika muhula wake wa kwanza kutoka mwaka 2017 hadi 2021, na pia alishutumu shirika hilo kwa kushindwa kumsaidia kujaribu kuleta amani katika migogoro mbalimbali. UN ina juhudi kubwa sana katika upatanishi wa amani, lakini hatuna viboko, kwa maana akisema UN haina meno. Guterres alisema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ndiyo chombo pekee cha Umoja wa Mataifa kinachoweza kuweka vikwazo, lakini kimekwama kutokana na mizozo ya Gaza na Ukraine kwa sababu Marekani na Urusi zina mamlaka ya kura ya turufu. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema ili jambo hili liweze kuwezekana na ili kuipa meno Umoja wa Mataifa, mataifa yote makubwa ulimwenguni ikiwa ni pamoja na Marekani, Urusi, China, lakini pia Uingereza na mataifa yote ya Ulaya yenye nguvu yanapaswa kutopewa kura ya turufu, kwa sababu kuna baadhi ya maamuzi huwa yamekuwa yakifanyika ambayo yamekuwa yakiumiza mataifa mengine. Kwa mfano, katika suala la kuwekea vikwazo Israel, Marekani huwa inapinga na kupiga kura ya turufu ya kupinga kuwekewa vikwazo kwa Israel. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.